Hili ni ongezeko la kwanza kurekodiwa kwa idadi kamili tangu shirika la kazi duniani ILO lilipoanza kufuatilia kiwango cha ajira kwa mtoto ulimwenguni miaka 20 iliyopita. Takwimu zinaonyesha takriban nusu ya watoto hawa au milioni 79 wanahusika katika kazi hatarishi, kiwango ambacho ni milioni 6.5 zaidi kuliko mwaka 2016. Kazi hatari zinachukuliwa kati ya aina mbaya zaidi ya utumikishwaji wa mtoto. Ni hatari, inadhoofisha afya ya mwili pamoja na akili kwa mtoto na inaweza kusababisha kifo. Ripoti imegundua ajira kwa mtoto inaendelea kupungua huko Asia na Pacific pamoja na Latin America na Caribbean. Hata hivyo, ajira kwa mtoto imeongezeka sana barani Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara. Mkurugenzi mkuu wa ILO Guy Ryder anasema barani Afrika kwa ujumla watoto zaidi ya milioni 20 hii leo wapo katika ajira kwa mtoto kuliko ilivyokuwa miaka 4 iliyopita.
Until the end of 2022, some 9 million.
Kati ya hao, anasema milioni 16.6 wako kusini mwa jangwa la Sahara.
The danger is that with the pandemic and everything it's done to the world, and you know what it's done, it's destroyed a lot of jobs, it's reduced labor income, and it's thrown a lot of people into poverty and extreme vulnerability.
Hatari ni kwamba kutokana na athari za janga hilo, ajira zimepotea kote duniani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba karibu mtoto mmoja kati ya watoto watano wa Kiafrika wapo katika ajira ya mtoto, mmoja kati ya wanne katika kanda ya kusini mwa jangwa la Sahara.
We estimate that the pandemic has put 108 million people and their families into working poverty.
Wanapoteza elimu zao, wanafanya kazi wakiwa katika umri mdogo, wanafanya kazi saa nyingi, mara nyingi wanafanya kazi katika mazingira hatarishi.
Well, in those circumstances, the danger is that people have resort to child
Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore anaelezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa onyo kwa watoto wadogo ambao wanafanya kazi ngumu katika ajira ya mtoto.
Like child benefits, to get children back into school where they.
Anasema nusu ya watoto wote katika ajira ya mtoto duniani kote wana umri wa miaka 5 hadi miaka 11. Anasema janga la COVID-19 linafanya hali hii mbaya kuwa mbaya zaidi.
And now under COVID-19, an additional 9 million children are at risk of being pushed into child labor by the end of next year.
Hivi sasa kutokana na COVID-19 watoto wengine milioni 9 wako hatarini kulazimika kuingia katika soko la ajira kwa watoto ifikapo mwishoni mwa mwaka, wakikabiliwa na ukosefu wa shule, masharti ya kufunga shughuli za kiuchumi, wazazi kupoteza ajira na ukosefu wa huduma za kijamii.
They are affected by school closures, lockdowns, lost parental jobs and income, a lack of social safety nets. Families are desperate and they're turning to child labor as a last resort.
Hivyo familia zinalazimika kufanya maamuzi magumu ya kuwapeleka watoto kufanya kazi.
We must not accept this.
Haijabidi tukubali jambo hilo.
We urge countries to expand income support measures like
Tunazihimiza nchi kuongeza hatua za kusaidia mapato.
Ili kugeuza hali ya mwenendo wa ajira kwa mtoto, ILO na UNICEF wanatoa wito wa ulinzi wa kutosha kwa jamii kwa wote, ikijumuisha mafao ya mtoto kwa wote na elimu bora na kuongezeka kwa matumizi katika kuwarudisha watoto shuleni. Wanasema kazi nzuri kwa watu wazima lazima itangazwe kwa kuwa watoto hawahitajiki kupelekwa nje kufanya kazi kwa ajili ya kusaidia familia zao.